Sisi nimemwona baba yetu ambaye mimi nampenda amepigania demokrasi, sawa, na amesema mzuri, akaweka details wale watu walipigania demokrasi. Saa hii wakati ya wale watu walipigania demokrasi umeisha. Saa hii ni wakati yetu kupigania demokrasi. Yeah? Sawa, nimekubali. Tunapigania demokrasi, tunapigania demokrasi ya nchi hii. Kitu ya kwanza ambayo sisi tunapigania, kitu ya kwanza ni employment kwa hawa watu ambao wamejaa hapa na wana kazi. Kitu ya pili ambayo tunapigania, education in this country is very expensive. We are fighting for you. Upeleke mtoto wako shule na umpe tu chakula, aende asome na aende nyumbani.
Kwani wewe unanga mtoto?
Nyinyi mnasikia hiyo maneno? Sasa mimi nataka kuambia namna hii wananchi, harakati ya kukomboa nchi hii hamtasimamisha. Nimesikia mnasema sijui pati zingine ndio kulikuwa na maandamano, kwani Bungoma kulikuwa ni Mount Kenya? Mimi nataka kuambia wale watu ambao wameleta magunzi kule CBD, sisi tunawajua ni wale watu wa ODM, lakini mimi nataka kuhakikishia kuwa ya kwamba safari ya kukomboa nchi hii hata buroka hatasimamisha. Asanteni.
Oh, asanteni sana wanabunge. Oh, kwa majina mimi naitwa Nywele Sauce, vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, point number one, Mr. Speaker, kuna Biblia leo nilikuwa nasoma usiku na nimesahau kitu moja. Mr. Speaker, nilisoma Biblia usiku, Mr. Speaker, nikilala, although sahii nimekaa sana so nimesahau ilikuwa ni verse gani, lakini nataka tu niwaquotie huki nilisoma, alafu ndio niingie kwa mada yangu Mr. Speaker. Kuna mahali mnasemanga Mungu ndiye anaongea kwa Biblia. Mungu aliniambia kwa Biblia ya kwamba Biblia inasema Mungu anabariki watu wake wenye amependa hata wakiwa wanalala, Mr. Speaker. Na nikasoma ingine nikaniambia Mungu ndiye anachagua viongozi na Mungu ndiye anachagua viongozi wa hii Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hiyo. Biblia inanifunza ya kwamba Mungu ndiye alichagua William Samoei Ruto, kitu ya kwanza, na Mungu ndiye akatoa Rigathi Gachagua Mbuta Lukasi kwa kiti. Mr. Speaker, ajenda yangu ya kwanza, mada yangu ya kwanza nikiingilia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia William Samoei Ruto.